Black Stars wamewavusha maji, wamewaleta leo Zanzibar ufukweni, upepo wa bahari huko ukiwa na pepea pepea.
Kitu ambacho walikuwa hawakijui, yani ni moja kati ya sehemu ambazo wamebugi na tutawafundisha.
Kuwaleta Zanzibar, mtawafundisha nini?
Yes, kwa sababu Zanzibar ndo nyumbani kwa Young Africans. Zanzibar ndo kitovu cha Yanga. Hapa ndipo alipozaliwa muasisi wa klabu ya Yanga ambaye ndio aliyejenga jengo la klabu ya Young Africans, Amani Abeid Karume. Kwa hiyo hayati wametuleta kwa hayati nyumbani kwa Young Africans.
Hayati.
Sisi tutawaonyesha namna gani tuko nyumbani kwenye ardhi yetu. Mashabiki watafurika, tutatoa mchezo mzuri na naamini kuanzia leo ndio dozi na vipigo na thamani ya wachezaji wa Young Africans waliosajiliwa itatokea hapa. Namaanisha, yani siongei tu kwa kawaida, namaanisha Prince Mpumelelo Dube ataanzia leo hapa, atachukua baraka zake. Baada ya hapa moto utaendelea kuwaka. Kina Jean Otos Baleke, kina Clatous Chota Chama, Mwamba Lusaka, wote ladha ya ligi itaanzia hapa. Unajua ligi hii tangu tumeanza msimu huu tumepata mechi za kawaida kawaida, hatujapata kipimo halisi cha ligi kuu ya Tanzania bara. Leo ndo tutapata kipimo kulingana na timu ambayo tutacheza nayo, wako top of the table, lakini wakiwa wamecheza michezo 8. Sisi tuna michezo 7, kuna wengine wamecheza michezo 10. Pamoja na kwamba Yanga amecheza michezo 7, tayari anaonekana kwa nafasi ya pili. Baada ya mchezo wa leo tukiwa na michezo 8, michezo michache zaidi, tutakuwa top of the table na ndio utajua utofauti wetu sisi na vilabu vingine. Yani leo tunaenda kuweka utofauti.
Singida Black Stars wamesema pale nafasi ya kwanza hawatashuka.
Kila mmoja kabla hajacheza na Yanga anaweza akasema chochote. Kila mmoja ambaye yes, yani anaweza akawa bora bado hajanungunika, hajapata sababu kabla hajacheza na Yanga.
Inamaanisha kwamba kila timu inakuwa bora kabla haijacheza na Yanga.
Akishacheza na Yanga ndio atapata sababu sasa na manunguniko yataanzia hapo. Akishacheza na Yanga ndio na level yake utaiona kati ya yeye na Yanga kuna kautofauti gani. Kwa hiyo hata huyu level yake utamuonyesha kwamba una level ya Kolo, una level ya Dunduka, una level ya au madogo janja wenzio. Yani lazima tutamuonyesha level yake, lakini kwa muda huu kwanza acha kwanza atambe, apige pige kelele.
Godi Yanga, kauli za kocha wa Singida Black Stars pamoja na afisa habari wa Singida Black Stars amezungumza, naamini umezisikia, wewe umezipokeaje?
Yule Mr. Uchebe, Mr.
Na una lipi la kusema?
Uchebe ana kumbukumbu tofauti kidogo kwenye ligi hii. Kipindi alikuja mara ya kwanza alienda Simba. Kipindi kile kidogo Simba ilikuwa na uafueni tofauti na sasa hivi. Alivyorudi kaenda Singida akapata matokeo, kakaa top of the table. Anaamini kwamba Singida inaweza ikawa labda kama Makolo wale waliopita kuwafundisha, anaamini wana level Singida na Yanga. Leo tutamuonyesha kitu tofauti kwamba Yanga ambao ulikuja kwa kipindi kile ukacheza nayo sio Yanga hii. Yaani leo tuna visasi vingi, yani tuna kisasi na kocha, tuna kisasi na Singida yenyewe kukaa kwenye nafasi yetu. Tuna visasi vingi, yani tuna kisasi cha kuja kucheza kwenye uwanja wetu wa nyumbani. Tunavyo vingi vya kufanya leo kwenye mechi hii. Yani tunavyo vingi sana. Unajua tunayokuelekea kwenye huu mwezi wa 11 wa 12 ndio ligi nyingi duniani. Mtu ambaye anakaa kwenye nafasi ya kwanza ndio ana nafasi kubwa ya kuwa bingwa. Lakini ukiacha hivyo kwenye ligi nyingi na mwezi wa 11 na 12 ndo kuna back to back game. Yani hapa ndo kuna watu ambao wanavurugwaga hapa. Achana na watu ambao kidogo wameahirishiwa michezo kwa ajili ya ajali. Yani hapa ndo kuna watu wanavurugwa kwenye back to back game.
Wanavurugwa na wanasema kwamba anayekaa kileleni baada ya Krismasi ndio huwa anakuwa bingwa.
Yani ndo huwaga anakuwaga bingwa. Sasa hii ndio nafasi yetu ambayo muda mwafaka kaletwa Singida, tukimkanyaga ukijumlisha na viporo vyetu, kuna gepo ambalo yeye tutamwacha na kuna gepo ambalo tutamwacha Dunduka. Yani hapa sisi tuna hesabu nyingi, lakini baada ya hapa kuna hatua ya makundi ya CAF Champions League inafuatia. Kwa hiyo tutakuwa na back to back game za CAF Champions League plus za ligi kuu. Kwa hiyo hatutahitaji kuwa na stress kwenye CAF Champions League tukiwa tumeacha mtu gepo la point 8 hivi 10 kidogo anacheza CAF Champions League wa uhuru. Kwa hiyo kuna namna ya kumalizana na hizi mechi mapema na tutamalizana nazo. Yani wala hilo halitutii pressure.
Haikupi shaka. Leo mnacheza na Singida Black Stars, lakini baada ya siku mbili mnakwenda kucheza na Azam FC.
Wala yani hata hatuwazi.
Kwa aina ya kikosi cha Yanga unavyokitazama, naamini katika michezo hii yote miwili mnaweza mkapata alama 6.
Yes, tuna squad kubwa. Squad ipo kubwa. Tunaamini tuna uwezo wa kurotate kikosi kama ambavyo umeona tulivyoenda kucheza Arusha, kuna baadhi ya wachezaji kuwaona, lakini leo kwenye mchezo wetu huu na Singida kuna watu utaona kiwanjani kina nungunungu, Akina Muda, akina Duke Abuya utawaona uwanjani, na tuna uwezo wa kurotate kikosi. Juzi ukumuona Dube uwanjani aliingia sabu, Pacome aliingia sabu, Clatous aliingia sabu. Leo ana uwezo wa kuanza. Tuna rotate kikosi kwa sababu ya back to back game. Ile imepita, leo tuna mchezo mwingine na tuna mchezo na Azam. Kwa hiyo kuna watu utawaona leo na kuna watu hutawaona kwenye mchezo wa Azam FC.